Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baraka za Mungu ziwe nawe mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Delante. Ninayezungumza nawe ni naitwa Mchungaji Nashon Lameck, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kwa siku ya leo tena ninakualika na kukaribisha tuendelee kujifunza neno la Mungu litialo uzima na linalorejesha nguvu za kiroho na kuleta tumaini kwa waliochoka. Na kwa wakati huu ni kualike tufungue pamoja ama kujifunza pamoja katika kitabu cha Waamuzi na ile sura ya 20. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya muda huu. Nanyenyekea chini ya miguu yako. Yesu Kristo, uinuliwe katika hubiri hili. Roho wako Mtakatifu atusaidie kulielewa neno lako. Kama kuna mtoto wako mahali amekata tamaa, amechoka, na wewe Yesu Kristo naona kama asingelisikia neno hili bila shaka angeangamia, bila shaka angepotea. Ninakusihi ukamwokoe kwa neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kinaandikwa na Samueli katika nyakati ambazo taifa la Mungu la Israeli walikuwa wamemkosea Mungu na kumwacha. Ulikuwa ni wakati ambao taifa la Israeli walikuwa wakijiongoza wao wenyewe pasipo mashauri ya Mungu. Na giza la kiroho lilifunika jamii hii ya Waebrania. Kwa nini? Kwa kuwa walikuwa wamemwacha Bwana. Mpendwa, ninakukumbusha usimwache Bwana. Wako watu waliomwacha Bwana hawakufika popote. Wako watu waliomwacha Mungu wakafata biashara zao hawakufika popote. Wako watu waliomwacha Mungu wakafata mambo yao binafsi hawakufika popote. Usimwache Mungu muumbaji, Mungu wa kweli. Walipomwacha Mungu, Mungu akawaacha pia. Adui zao wakainuka, ambao ni taifa la Wafilisti, wenyeji wa mji wa Kanaani, wakawa ni adui wakubwa wa taifa la Waebrania. Wakawatesa na kuwapiga, wakiwatesa na kuwapiga. Kwa nini? Kwa kuwa walikuwa wamemwacha Bwana na wakufuata ushauri wa Mungu katika maisha yao. Ninakupendekezea, rejea katika kweli ya Mungu. Nenda soma Biblia yako. Jifunze kuhusu Mungu. Kile anachokuambia mtazamaji na msikilizaji, utii na ufuate na uishi. Acha kusema kiongozi fulani aliniambia nifanye hivi. Hapana. Ninakupendekezea lifuate neno la Mungu, naye Bwana atakuwa pamoja nawe. Wana wa Kiebrania walipomwacha Bwana, kila wakati matatizo hayakukoma katika maisha yao. Unapomwacha Bwana, matatizo hayakomi katika maisha yako. Wana hawa wa Kiebrania walipomwacha Bwana, Mungu akaacha na yeye baraka zake zikapungua juu yao, wakawa wahitaji. Leo wewe na watu wengine ni wahitaji. Kwanza ni wahitaji wa mambo ya kiroho, kwa kuwa hatuhitaji kujifunza kwa sababu ya ulegevu wetu. Leo watu wamemwacha Bwana kwa sababu hawahitaji kujifunza wala kusikiliza ukweli. Mungu akusaidie, kwa maana ukiwa mlegevu na kuacha kulisikia neno la Mungu hauwezi kufanikiwa. Wana wa Kiebrania walipomsahau Mungu, Shetani ambaye ni adui wa watu wa Mungu akageuka, akawaangamiza na kuwatendea mabaya na kuwaongoza katika tabia chafu na mbaya zaidi ambazo taifa la Mungu Waebrania hawakuwahi kuwa nazo. Na mojawapo ya tabia hiyo ilikuwa ni tabia ya kuabudu miungu, miungu ambayo ni ya uongo.
Katika ulimwengu wetu huu leo watu wanajifunza, wanaabudu, wanakiita Mungu, lakini si Mungu. Wako watu wanafundishwa kuabudu makaburi ya wazazi wao, kuabudu wanyama, kuabudu mifugo, kuabudu utajiri. Wanafundishwa, hawafundishwi kuhusu Mungu wa kweli. Wakati huu ninakutia moyo, baki na urejee katika kweli ya neno la Mungu, Biblia, ambayo inatuelezea habari ya Mungu wa kweli. Wana wa Israeli shetani akawaongoza katika tabia mbaya. Tunapomsahau Mungu, shetani atatupatia tu tabia ambazo hapo awali hatukuwa nazo. Na moja ya tabia aliyowapatia taifa la Waebrania ilikuwa ni tabia ya uasherati. Tabia ya uasherati. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kitabu cha Ufunuo 19, Ufunuo 17 na Ufunuo 12 inazungumza habari ya wanawake wawili. Mwanamke mmoja ambaye ni kanisa la kweli, kanisa la kweli ambalo linafuata neno la Mungu, lakini liko kanisa ambao mwanamke wa pili ambaye huyo amevikwa mavazi ya rangi ya kitani nyekundu na mkononi mwake ana kikombe cha dhahabu kilichojaa damu ya watu wa Mungu, ya watu waaminifu. Na huyo neno la Mungu linasema amewaongoza maelfu katika uasherati wake, maana watu wamesahau mafundisho ya kweli ya Mungu na kugeuka katika mafundisho ya uongo. Lakini pia uasherati unatajwa kama dhambi ambayo ni mbaya, ambayo Mungu anaichukia. Sura ya 18 ya kitabu cha Waamuzi inaanza kwa kusema, siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Tena katika siku hizo kabila ya Wadani wakajitafutia urithi wapate mahali pa kukaa. Lakini sura ya 19 inaanza pia kwa neno hilo hilo ya kwamba ikawa siku hizo hapo kulipokuwa hapana mfalme katika Israeli, alikuwapo Mlawi mmoja aliyekuwa akikaa hali ya ugeni upande wa mbele wa nchi ya vilima vilima ya Efraim, aliyejitwalia suria katika Bethlehemu Yuda. Na sura hii ya 19 ina kisa ambacho ni cha tofauti, ambacho kwa wakati wao ni kisa ambacho wana wa Kiebrania hawakuwahi kukiona. Kwa nini? Kwa kuwa huyu ambaye alikuwa ni Mlawi, ambaye aliandaliwa kuwa kiongozi wa watu wa Mungu, alimwacha Mungu na kuandama mambo ya ukahaba na uasherati. Huyu Mlawi, Biblia ama Mungu alikuwa amewaelekeza watu kuwa na wake ama kuoa mwanamke mmoja na kuolewa na mwanaume mmoja. Lakini sura ya 19 ya kitabu cha Waamuzi kinatuambia ya kwamba huyu Mlawi alikuwa tu si kwamba ameoa, bali alikuwa na mwanamke mwingine wa nje, ambayo kwa lugha nyingine leo tungeweza kusema ni mchepuko. Na huyu alikuwa amemuoa ambaye pia hakuwa Mwebrania. Mungu anasema nini kuhusu ndoa? Kitabu kile cha Wakorintho kinazungumza ya kwamba usifungiwe nira na wasioamini, isivyo stahili mbele za Mungu. Leo watu wanaolewa na kuoa hata watu ambao hawafanani nao imani, na baada ya muda mfupi, kwa kuwa hawamchi Mungu, umeoa na kutumia gharama kubwa katika harusi yako, sherehe umefanya gharama kubwa, lakini umeolewa na kuoana na mtu ambaye hamjui wala kumcha Mungu. Baada ya muda mchache, matatizo na changamoto zinainuka na ndoa nyingi zimevunjika. Kwa nini? Kwa kuwa hatukulifuata neno la Mungu la kuoana na watu wanaomjua Mungu. Kwa hiyo Mlawi huyu Akamtwaa huyu suria. Na huyu suria kwa kuwa alikuwa haoni kama haki zake na haja zake hazitimizwi kwa huyu mume wake, akaondoka akarudi kwa baba yake. Aliporudi kwa baba yake akakaa miezi 4, na huyu Mlawi akamkumbuka mke wake wa pili. Neno la Mungu halijawahi kusema watu waolewe ama kuoa zaidi ya mke mmoja. Neno la Mungu liko wazi. Nenda katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema si vema nitamfanyia msaidizi. Hakusema wasaidizi, alisema msaidizi mmoja. Mungu alimpatia Adamu mwanamke mmoja ambaye ni Eva. Hakumpatia wanawake, alimpatia mwanamke mmoja. Leo wako watu wanafundishwa ya kwamba kuoa mwanamke au kuwa na wanawake zaidi ni fahari. Ninataka kukwambia neno la Mungu halifundishi hivyo. Neno la Mungu linasema baki na mwanamke mmoja, baki na mwanaume mmoja, isipokuwa kama akifariki basi waweza kuolewa, maana utakuwa huru, na waweza kuoa mwanamke mwingine, maana utakuwa huru. Huyu mwanaume ambaye ni Mlawi akaondoka akaenda kumtafuta mke wake, na alipofika kwa mke wake nyumbani kwao, ambaye alikwenda kumuona pia na mkwe wake, akafanyiwa sherehe siku 3, akakaa akila na kunywa, akila na kunywa na kulala. Siku ya 4 alipokuwa akitaka kuondoka, baba mkwe wake akamwambia, mwanangu, usiondoke leo, ondoka jioni, maana kuna chakula bado nimewaandalieni. Na hatimaye siku ya 5 walipokuwa wamekula, akasema, baba mkwe, mkwe wangu, naomba unipatie ruhusa niondoke. Na yule mkwe akamwambia, mwanangu, subiri, utaondoka jioni. Lakini baadaye yule kijana Mlawi akasema nitaondoka tu. Kwa hiyo akaomba kibali na hatimaye mkwe wake akamruhusu, akasema basi mwanangu ondoka. Akaondoka na mke wake aliyekimbia nyumbani kwake miezi 4. Lakini Mlawi huyu pia alikuwa na mtumishi wake, kwa hiyo walikuwa ni watatu sasa, na walikuwa na punda wawili. Akamketisha juu mke wake na yeye, alafu mtumwa wake pia akachukua, ama msaidizi wake akachukua punda mwingine na kupanda na kuanza safari ya kurudi Dani, ambapo palikuwa ni Beersheba. Na walipokuwa njiani wakafikiria mji mmoja wa Gibea ambao Wabenjamini wanakaa. Jua limeenda kabisa, usiku umeingia, na akaingia kujipatia hifadhi kwa Msamaria mmoja aliyemkaribisha. Wapendwa, neno la Mungu linasema msiogope kuwakarimu wageni, maana wengine waliwakaribisha malaika pasipokujua. Habari za Abraham aliwakaribisha malaika, habari za Rutu aliwakaribisha malaika. Nawe ninakutia moyo kwa neno la Bwana ya kwamba usiogope kuwakarimu wageni, maana wengine waliwakarimu malaika na wakabarikiwa. Usiogope kuwakarimu watu kanisani, usiogope kuwakarimu watu unaokutana nao njiani, usiogope kuwatendea watu mema, hata kama sio ndugu zako, watendee mema, maana Mungu atakubariki. Kuhani Mlawi huyu akaingia ndani wakalala, na kabla hawajalala watu wakatoka wa Benjamini wakaja na kubisha mlango. Fungueni, fungueni mlango, mtoeni huyo mgeni aliyeingia tupate kumjua. Ukiangalia sura hii ya 19 na ukirejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19, unakuta mazingira ni yale yale. Hawa watu wa mji wa Sodoma na hao watu wa Benjamini wa mji wa Gibea wanataka kumjua mwanaume mwenzao, kitu ambacho si chema. Leo ulimwengu unazungumza habari ya jinsia ya mapenzi ya jinsia moja. Neno la Mungu linakataa. Neno la Mungu linakataa na linasema hiyo ni dhambi na ni machukizo mbele za Mungu. Baba huyu akasema, jamani, msifanye hivyo, msifanye hivyo, maana nina binti yangu hapa, tafadhali mchukueni, laleni naye, fanyeni vyovyote ambavyo mnataka, lakini msifanye hivi kwa huyu mgeni mwanaume aliyeingia nyumbani kwangu. Lakini wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana. Mwisho huyu mgeni aliyeingia katika malango akasema, nitafanyiwa vibaya. Akamsukuma yule mke wake aliyemfuata, akaenda na watu hao. Watu wa Benjamini wakalala na yule mwanamke usiku kucha, na hata asubuhi amekufa. Alipokuwa amekufa, akambeba mke wake kurudi tena Dani. Akafika Beersheba, akachukua kisu na kumkata vipande vipande huyu mke wake aliyefariki.
Kitu ambacho si cha kawaida. Leo wako watu hukata viungo vya watu waliokufa. Leo wako watu hukata viungo vya wanadamu wenzao. Ni makosa na ni dhambi mbele za Mungu. Akakata na kugawa katika makabila 12 ya wana wa Kiebrania. Wana wa Kiebrania walipokuja na kuuliza, jambo hili halijawahi kutokea, imekuwaje? Akawasimulia jinsi ilivyokuwa. Wana wa Kiebrania, watu wa Benjamini hawakuja, lakini kabila zingine zile 11 wakasema tutakwenda kuwapiga taifa la Benjamini. Wakaondoka bila kutaka shauri kwa Bwana. Wakaondoka wakaenda kupigana na watu wa Benjamin. Watu wa Benjamin walikuwa katika mji wao wapata watu 26,000. Lakini pia walikuwepo watu maalum, watu 700 waliokuwa wanajua kutumia teo, watu ambao shabaha zao walikuwa wakosi, watu waliokuwa hodari wa vita. Lakini kabila hizi 11 wakainuka watu wapatao 400,000 kwenda kupigana na watu 26,000. Wakapanga vita. Kabla hawajapanga vita wamekwisha kuamua tutakwenda kuwapiga. Na kisha baadaye neno la Mungu linasema hawa wana wa Kiebrania wakasema, je, tupande tukawapige? Ni nani atakayetangulia? Ile fungu la 18 la kitabu cha Waamuzi 20. Basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamini? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Mtazamaji na msikilizaji, kama unaangalia vizuri, hawajamuuliza Mungu, je, twende tuwapige ama tuwache? Wamesema, je, ni nani atakayetangulia? Wako watu leo katika maombi yao wanaomba tu, hawataki mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yao, wanaomba tu. Na kwa kuwa wanaomba tu, Mungu anawapatia kile ambacho wanakiomba, kwa sababu hawakuruhusu mapenzi ya Mungu. Wana wa Israeli waliomba waende kupigana, hawakuomba mapenzi ya Mungu. Ni vema uombe mapenzi ya Mungu kwako katika jambo lako kuliko kuomba na kufanya jambo kabla Mungu haujamshirikisha hata katika maamuzi yako. Walikuwa tayari wamekwisha kuamua kwenda kuwapiga ndugu zao. Hawakutaka kumuuliza Mungu, je, twende tupigane na ndugu zetu? Yamkini Mungu angesema msiende kupigana nao. Lakini kwa kuwa tayari walikwisha kuamua, Mungu akasema nendeni. Wako watu wanalia leo, wanakiri kwa vinywa na midomo yao ya kwamba laiti ningeisikia sauti ya Mungu akinikataza lisingenipata hili. Mungu alizungumza nawe katika ndoto. Acha, uliona mambo mabaya mbele yako, lakini bado ukang'ang'ania. Mungu alikukataza usifungue hiyo biashara, lakini bado ukang'ang'ania. Mungu alikukataza huyo uliye naye sio, lakini bado ukaendelea. Mungu alinena nawe ya kwamba maamuzi hayo nayo yafanya yatakugharimu, lakini bado ukang'ang'ania. Wana wa Israeli ni fundisho tosha kwetu ya kwamba Mungu anahitaji tumshirikishe katika maamuzi. Tunaposhindwa kumshirikisha Mungu katika maamuzi yetu, tutapotea na kuangamia. Wana wa Israeli wakaondoka kupigana na wana wa Benjamini, na walipokwenda kupigana na wana wa Benjamini, siku ya kwanza wakapigwa watu 22,000 wakafa. Watu waliokuwa 26,000, jeshi dogo la Wabenjamini, lakini wakawapiga watu 400,000 la wana wa Israeli. Watu wapatao 22,000 wakaangamia siku hiyo. Wana wa Israeli wakalia, wakarudi tena, kwa nini imekuwaje tena tumepigwa? Ukiangalia vizuri, watu wameomba, wamemwomba Mungu, je Mungu twende, je twende? Na Mungu amesema nendeni, lakini mbona wamepigwa? Mungu uko wapi? Je Mungu ni muongo, anasema uongo? Hapana, Mungu hakusema uongo, wala Mungu hasemi uongo, isipokuwa wana wa Israeli walikuwa wameng'ang'ania kitu ambacho Mungu aliwakataza. Mara ya pili, lile fungu la 23, fungu la 22, lakini watu hao watu wa Israeli walijitia nguvu wakaviandaa vita vile mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza.
Na 23 anasema wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni, wakamuuliza akisema, je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benjamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweeni mwende kupigana naye. Kosa la pili hapa tena, hawajakumbuka kuomba tena. Je, Mungu, tumeshindwa mara ya kwanza, je, unasemaje? Mapenzi yako ni nini? Wako watu walianzisha biashara, Mungu wangu, biashara ikagoma, biashara ikagoma. Lakini kabla hata hawajaingiza mitaji mikubwa, wale waliokuwa wakifanya nao kazi wakaonekana kama wanataka kuwa na njia nyingine. Mungu akiwaonyesha kabisa hawa watu sio wema, lakini bado akang'ang'ania, na mwisho wa siku wamepata hasara. Watu waliingia katika mahusiano, Mungu akamwonyesha huyu sio mtu mwema, lakini bado akang'ang'ania, mwisho wa siku amekuacha na unalia. Hawajaomba tena kwa Mungu kwamba Mungu, je, niendelee? Maana mara ya kwanza nimepigwa, je, mara hii ya pili unasemaje? Hawakuomba hivyo. Unaombaje kwa Mungu wako? Unapoingia katika chumba cha maombi cha siri, wewe na Mungu wako, unaombaje? Je, unaomba Mungu uliposhindwa umuulize akusaidie cha kufanya, ama bado unaendelea kusema Mungu nipatie? Walishindwa kwa sababu hawakuuliza kutaka kujua mapenzi ya Mungu. Mara ya pili wakaviandaa vita tena, wakapigwa watu 18,000 wakafa. Hawa tayari ni watu 40,000 wa wana wa Israeli wameangamia katika vita mara mbili. Mara ya tatu, mtazamaji na msikilizaji, mara ya tatu angalia kile walichokifanya. Ile fungu la 26, ndipo wana wa Israeli wote nao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo. Angalia, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Na fungu la 28, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa amesimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Alafu je, wakauliza, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu yangu au niache? Unaangalia sasa, wameuliza, je, niende au niache? Na Mungu akasema, haya kweni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako. Haleluya. Mara hii ya tatu wamejua kuomba mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Ya kwamba mnaomba hata mpati, kwa kuwa mnaomba kwa tamaa, ili mvitumie kwa ajili ya tamaa zenu. Hamuombi ili Kristo atukuzwe na ainuliwe katika mahitaji yenu. Mpendwa, inawezekana unakosea tu kuomba kidogo. Leo geuza maombi yako, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe katika jambo langu. Mambo matatu wameyafanya tofauti na zile mara ya kwanza na ya pili. Mara hii ya tatu, kwanza wamekuja na kufunga, wamejinyenyekesha tayari kwa Mungu, kiburi chao kimeondoka. Wako watu hawafanikiwi, hatutafanikiwa tutakapokuwa tumeendelea kuwa wenye viburi. Mali haikusaidii. Wako watu wana kiburi kwa sababu ni wanakwaya wazuri. Wako watu wana kiburi kwa sababu wamejenga majumba mazuri, wanamiliki magari mazuri, wana kiburi. Wako watu wana kiburi kwa sababu wamekalili mafungu, wana kiburi. Wako watu wana kiburi kwa sababu wamesoma sana. Ndio, umesoma sana, lakini kusoma kwako na kiburi chako si chochote mbele za Mungu. Wako watu wana kiburi kwa sababu ya uzuri wao. Wako watu wana kiburi kwa sababu ya watoto wao wamesoma na wana kazi tena nzuri. Wako watu wana kiburi kwa sababu ya mishahara wanayopokea na kulipwa. Wako watu wana kiburi kwa sababu wanaona wamefanikiwa katika maisha haya. Kiburi kilikuwa ni sababu ya wana wa Israeli kushindwa mbele ya ndugu zao wa Benjamini waliokuwa hasa kweli wamemkosea Mungu. Acha kiburi, nyenyekea. Wako watu wana kiburi cha dini, dini yangu ni bora kuliko dini yako. Ondoa hicho kiburi. Yesu Kristo ukimjua atakufanya kuwa mnyenyekevu. Jambo la pili, wana wa Israeli mara hii wamefunga. Funga.
Wako watu hawajawahi kufunga. Funga! Sura ya 58 ya kitabu cha Isaya inazungumza namna ya kufunga. Yuko mtu ataniuliza, mchungaji, nifungeje? Kasome kitabu cha Isaya 58, kinaelezea habari njema kabisa nzuri na namna gani unapaswa kufunga. Funga! Wakafunga. Walipofunga wakatambua ya kwamba walikuwa wamemkosea Mungu sawasawa na ndugu zao. Kwa maana katika siku za Waamuzi kila mmoja alikuwa akifanya jambo lake lililokuwa jema machoni pake yeye mwenyewe, si machoni pa Mungu kuwa jema, bali machoni pake yeye mwenyewe. Wakatambua hata wao ni wadhambi mbele za Mungu. Wakalia, wakaungama makosa yao. Oh, ninaipenda ile ahadi ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1:9, anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, atusamee hata kutuondolea uovu wetu wote. Wana wa Israeli wakatambua wamefanya makosa, wakaungama dhambi zao. Mungu tusamehe, maana hata sisi pia ni wazinzi. Mungu tusamehe, maana hata sisi pia tulikukosea. Kila mmoja mmoja akaungama dhambi yake, kila mmoja mmoja akaungama dhambi yake, kila mmoja mmoja akaungama dhambi ya familia yake. Hawa maskari waliokuwa wamekwenda vitani wakaanza kumwomba Mungu awasamehe, maana walikuwa sio waaminifu mbele za Mungu. Mpendwa, unapokwenda kwenye maombi, acha kuomba maombi ya kujihesabia haki. Unajua habari za Mafarisayo, walisema Mungu, ninafunga sana, ninatoa zaka, ninafanya mambo, mimi sio kama mwizi, mimi sio kama yule mwingine mwasherati. Mungu anataka unapokwenda mbele zake unyenyekee, uombe neema na kafara ya Yesu Kristo ikufunike. Basi hahitaji umwambie haujazini wala hujaiba wala hauli zaka. Anahitaji unyenyekee, maana sisi sote mbele za Mungu tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Omba, ungama, ombea familia yako, ombea mume wako. Wakaungama, wakaomba, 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 wakaomba hata jioni. Unaombaje? Mara moja? Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Omba, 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 omba. Maana tunapoomba Mungu anasikia na anajibu maombi yetu.